Inaonekana unaenjoy sana masuala ya ndoa.
Vijana.
Swala lako la ndoa unaona liko vizuri.
Sana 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 sana. Kama unataka kuoa basi oa, sicheze cheze binti wa watu kamuumiza, alafu mwisho wa siku kambwaga. Fata utaratibu, oa, tulia na mmoja wako.
Na mmoja.
Tafuta mmoja wako ambao unaweza kumudu na anaweza kukumudu, tulia naye. Ndio kitu ambacho nawaachia hiyo.
Wengi wetu ukishakuwa mtu wa mitandaoni, it's easy wewe kuposti, kusema nimemwacha fulani, nimefanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo sio kama mambo ni mageni, ila sasa hivi yako wazi.
Mhm.
Kwa hiyo hata wa zamani pia walikuwa wanayapitia hayo hayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe una point, yani tofauti na hilo, unawashaurije hawa vijana ambao wako nje wanatafuta wachumba, wana fight na mahusiano yao, kwa sababu watu wanapitia heartbreak nyingi sana huko nje.
Mhm. Mhm.
Mwingine mpaka anakata tamaa kusema mimi siolewi au kuolewa.
Mhm. Mhm.
Wewe unawashauri?
Na kitu ambacho mimi naweza nikawashauri vijana wenzangu, hakuna kitu kizuri kama kujikubali, kujiheshimu na kuhakikisha kwamba unafuata ile misingi inavyotaka. Na mtu ukiwa unafuata misingi, kwanza wewe mwenyewe unajitengenezea, tunasema unajitengenezea ile brand, unajitengenezea chata ambayo ni nzuri. Hata kijana wa kiume anapokuja kwako anakuona kabisa wewe ni binti ambaye kweli unastahili kuolewa kutokana na namna ambavyo umejiweka. Kwa hiyo kama ukijiweka kwa namna ambavyo kila kijana anayekuja kwako unamkubali, kila kijana anayekuja kwako unatoka naye, kidogo hiyo inaleta athari, na ndizo hizi athari ambazo tunaziona. Kwa sababu kwenye ishu ya ndoa ni ishu ambayo kwenye imani ya Kikristo ni ishu ambayo ni very sensitive. Unaona? Ni ishu ambayo ni maamuzi ya maisha, kwa sababu kwenye imani ya Kristo tunaamini kwamba mtu kishaoa hakuna nafasi nyingine tena ya kusema kwamba utafanya maamuzi mengine. Maanake ukifanya maamuzi mengine hapo baadaye ni kama vile unakiuka yale maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Kwa hiyo ili uweze kuepuka hayo maumivu, inabidi ukae kwenye ule mstari. Ni kweli sasa hivi jamii yetu imekuwa corrupted, lakini ukiangalia hawa watu ambao wanaishi pamoja, kwa sababu haya ni mambo ya kitakwimu, hata ukisoma kwenye takwimu utakuja kugundua hili. Ukiangalia hawa watu ambao wameishi pamoja alafu wakaja baadaye wakaoana kwa kisingizio kwamba walikuwa wanachunguzana, baadaye takwimu zinaonyesha kwamba sio wengi wanakuwa na percentage kubwa ya kuendelea mbele kwa kudumu kwa maisha marefu. Na hii ni fact, kwa sababu hata ukiangalia wazazi wetu namna zamani walivyokuwa wanaoana, utagundua kwamba ndoa zao zilikuwa zinadumu, na wengine tunawashuhudia mpaka leo wanaishi kwa namna ambavyo walikuwa wanafuata zile taratibu. Ni tofauti na vijana wa sasa hivi ambao wanaanza kuishi pamoja, kwa sababu mkianza kuishi pamoja manake ni kwamba kwanza mnakuwa hamna zile baraka za Mungu ambazo zinawawezesha nyinyi kusustain kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa maanake ina expose zile tabia zako. Manake kama ulikuwa ni mchoyo, ndoa ina expose zaidi ule uchoyo wako.